Politics never sleeps.
Yeah, every day iko.
Mhm.
That is, there is a story ambayo wamehighlight hapa kwa Standard newspaper that is on human traffickers.
Mhm.
So the rogue recruitment agencies continue to operate with impunity, preying on the unsuspecting victims and selling fake dreams that quickly turn into nightmares of forced labor, violence and captivity.
Mhm. Mhm.
We expose that is the agencies fueling the human trafficking machine that ruins life, inflicting untold suffering on the families as government turns a blind eye.
Mhm. Mhm.
So there are three, kuna watu watatu ambao wamewekwa hapa, the images ziko hapa, na hao wote ni recruitment agencies.
Mhm. Mhm.
Because kumekuwa na zile kazi ambao wanaambiwa just come to our agent, tutakuconnect na kazi kule nje, tutafanya nini, tutafanya nini.
Mhm.
Actually hata last week niliona kuna one of the agency ilibidi watu warudi kule waende wa claim pesa zao, and that lady now was also arrested na akapelekwa kule kotini ndio aweze kuwarudishia pesa zao, because unaenda pale unaambiwa tutafanya hii, tutafanya hii, kumbe ile visa ambao watu wanatafutia ni ya kuvisit, because unafurahia sana.
Yeah, it's true. Visa ya kuvisit Mr.
Yes.
Kimotho ndio nataka ya kazi.
Unafurahia sana, unaambiwa leta pesa, mnaenda kwanza, unajua kuna kuwa na training.
Mhm. Yeah, there's a training, I think for 2 weeks.
There is always a training, maybe 2 weeks or a month, and you are paying for it.
Yeah. Or a month, yeah.
Unaenda unaambiwa ni nchi fulani unaenda, eh. Sasa hii nchi lazima ujue hii nchi vile inakaaga, vile system zao ziko, lazima tukufunze.
Mhm.
So wanakufunza, wanakufunza, wanakuambia, wanakuambia, then unarudi unawalipa hiyo pesa yao, then unarudi unalipa the visa ya kule. Then sasa kumbe kufika kule unakuta tu ni ya kuvisit peke yake.
Na ulikuwa unataka kazi.
Hiyo ukienda kule unaanza kuambia hapana nini nini, ukikaa kaa ukiamua kumaneuver kidogo kidogo unadeportiwa unarudi. So kuna actually hata kuna wengine walikuwa wamesema walienda na ikabidi wadeportiwe back now to the nation.
Mhm.
So kumekuwa na hizi agencies ambazo zimekuwa pale and it's very interesting because there is no way agency kama hizi zinaweza kuwa zina operate bila kupatiwa license na the government na bila the awareness now of the government.
Mhm. Yeah, it's true. Mhm.
So that's why unaona hapa nao gazeti ya leo inajaribu ku highlight kusema the government turns a blind eye. So it means that the government, according now to how the people feel, is that bado wanafeel ya kwamba the government should do enough in order now to avoid so many Kenyans kukuwa squandered their money, their time and their resources, and also hawa watu wanapatiana false hope, which is also not good, because pia unaona pia inaleta trauma,
Yeah, too many people and families.
yes, ina affect watu.
Unajua kuna watu wameuza mashamba yao wakalipia hiyo Mr. Kimotho.
Yes, I remember kulikuwa na ile scandal bado ilikuwa kule Eldoret.
Mhm.
Watu waliuza mashamba, wengine kuuza tingatinga, wengine wakafanya nini, then kufika pale info, mambo ikaenda ikageuka. But hiyo ya kwanza walikuwa wamekaa I think for a year because walikuwa wameenda kule kusomea. Then wakaambia sasa government yenu haijalipa school fees. Rudini nyumbani mkaleta school fees.
What a sad.
So ikakuwa ni challenge na wazazi walikuwa wameshalipa. So now you find that in this situation, still the same thing is still happening.
Mhm.
And we don't know now why the government haija come up on board, because now it is supposed to intervene.
Mhm.
Because you remember now kumekuwa na so many other cases zimekuwa pale, Wakenya wanakuwa na, unakuta Wakenya wameenda wamekwama kule sababu ya shughuli fulani, and yet the government should now be doing something, eh?
Mhm. Mhm.
And you remember unakuta sasa kama hapa unakuta kuna mwingine amesema alipa 150,000, mwingine alilipa 200,000.
Ni economy.
You can imagine hii economy.
And they things are tough out here.
So this lady anasema she claims to run, that is now the agency wana claim that is wana run various offices hapa Nairobi na Dubai.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unaona sasa hii ni ile agency ambayo na unajua sasa ukienda pale ukikuta zile awards zenye wamepewa na our government, which needs to be verified, eh. So unaona inapatia yule mtu confidence ya kwamba kumekuwa huu, kumekuwa huu.
Mhm. Mhm.
Nadhani pia unaweza kuta ya kwamba maybe kuna a few of them maybe wamepata kazi through the same agencies, ile sasa ya maybe ya kugain confidence kwa wengine, but sasa inafika mahali maybe hata nao wanashindwa sasa kufanya kuendelea na hiyo recruitment, but bado wanashawishi watu wakuja wajoin.
Yeah, kwa watu.
So it's something that has been highlighted in Standard newspaper page 4 and also page 5.
Imechukua.